Fata maadili mema.
Tuelekee kaunti nambari 1 ambapo mahakama ya Shanzu imeagiza washukiwa sita wa ulanguzi wa dawa za kulevya kusalia korokoroni kwa siku 30 ili kuwezesha uchunguzi kukamilika. Kulingana na hakimu mkuu wa mahakama ya Shanzu Anthony Mushigi, washukiwa hao watasalia katika kituo cha polisi cha Bandari na kupewa huduma muhimu za matibabu wakisubiri ripoti ya uchunguzi tarehe 14 mwezi ujao. Pia imebainika kuwa kati ya washukiwa sita waliokamatwa, wanne ndio wametambuliwa uraia wao.
Orders are granted as prayed. The orders will issue accordingly. We'll mention this matter on 14th November for further orders and to establish the welfare of the respondents. Respondents be accorded medical examination and treatment at state expense. 14th of November they come back so that he can update us, to mention the matter, for him to update us. If he's facing other challenges, he will explain that to us so that we can make orders accordingly.
Tuelekee kaunti namba 19 kwa